Jambo lililo gumu la kukushinda. Yesu, unaweza, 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 Yesu, unaweza. Hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Baba, unaweza, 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 Yesu, unaweza, unaweza. Lililo gumu la kukushinda. Yesu. Yesu, Yesu, oh, unaweza Bwana wangu, unaweza Takatifu, unaweza mwenye nguvu, unaweza El Shaddai. Hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Yesu, hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Baba, unaweza, unaweza lililo gumu la kukushinda. Yesu.
Vigelegele kwa Yesu. E Baba, Baba. Yesu wewe. Unaweza ukasimama juu kidogo ukipiga makofi ya taratibu, makofi ya taratibu. Yeah. Bwana akamwambia Yeremia, nenda nyumbani kwa mfinyanzi, utamwona mfinyanzi anayefinyanga chombo kilichoharibika, anakifinyanga tena, anakifinyanga tena, jinsi apendavyo yeye. Bwana akamwambia Yeremia, nenda nyumbani kwa mfinyanzi, utamwona nani? Utamwona mfinyanzi anayefinyanga chombo kilichoharibika, anakifinyanga tena, anakifinyanga tena, jinsi apendavyo yeye.
Nyumbani kwa mfinyanzi,
Utamwona nani?
Utamwona mfinyanzi anayefinyanga chombo kilichoharibika, anakifinyanga tena, anakifinyanga tena, jinsi apendavyo yeye.
Ndivyo ulivyo Baba,
Ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi, kilichoharibika unakifinyanga tena, unakifinyanga tena, unakifinyanga tena, unakifinyanga tena, jinsi upendavyo wewe.
kilichoharibika, Ndivyo ulivyo Bwana,
Ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi,
kilichoharibika,
kilichoharibika unakifinyanga tena, unakifinyanga tena, unakifinyanga tena, unakifinyanga tena, jinsi upendavyo wewe.
Ndivyo ulivyo Baba,
Ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi,
kilichoharibika,
kilichoharibika unakifinyanga tena, unakifinyanga tena, unakifinyanga tena, unakifinyanga tena, jinsi upendavyo wewe.
Haleluya,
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 haleluya. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana.
Yesu. Haleluya, haleluya,
Haleluya, haleluya,
haleluya,
haleluya, Haleluya.
haleluya.
Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana.
Nataka turudie. Bwana akamwambia Kidogo. Wakati huo Bwana anakwenda kufinyanga mahali hapa, tumwambie Bwana, kamwambia Yeremia, nenda nyumbani kwa mfinyanzi, utamwona nani wewe? Mfinyanzi anayefinyanga chombo kilichoharibika, anakifinyanga tena, anakifinyanga tena, jinsi apendavyo yeye.
Wapendwa, makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Nimwombe mama mchungaji, mshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka. Pata nafasi ya kukaa karibu.
Tuombe. Mtakatifu uliyeketi mahali pa juu palipoinuka, ambaye maserafi na makerubi na wazee 24 na wenye uhai wanne wanainama na kuinuka, wimbo wao ni mmoja, mtakatifu, mtakatifu na stahili. Nasi Bwana, majira ya jioni tunaungana na maserafi na makerubi hao, wimbo wetu ni mmoja, kwamba wewe ni mtakatifu. Tena Mungu umetenda zaidi ya wema. Kwanza Mungu wewe ni zaidi ya mtakatifu, umetenda zaidi tulivyoomba, umetenda zaidi tulivyofikiri. E Bwana, wakati mwingine tunaamua, lakini Mungu tunapanga, lakini Mungu tunajadili, lakini Mungu ndio anaamua. Jioni ya leo na majira haya matakatifu tunasema ni asante Bwana kwa ajili ya sadaka, kwa ajili ya vingi ulivyotupa Bwana Yesu. Katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai, tumerudisha tena kwako vile vichache katika vingi ulivyotupa. Maandiko yanasema ya kwamba ni jaribuni muone kama sitafungua milango na madirisha ya mbinguni. Tazama Yesu mwanamke yule, tazama Yesu mwanaume yule, tazama Yesu kijana yule wa kike, tazama Yesu kijana wa kiume, amenyoosha mkono wake Bwana kutolea sadaka. Nenda Bwana zikae dhabihu mbele zako, nenda Bwana zikae kibali mbele zako, ukajibu maswali walionayo, ukaponya magonjwa walionayo, ukanyoosha mapito walionayo, ukafukia mashimo walio mbele yao, ukanyoosha vilima na milima iliyoko mbele yao, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Wako ambayo hata hajaweza kutolea Bwana, yule ambaye hawezi kutolea siku ya leo, kampe baraka, fungua milango ya miungu na kiungo, ili Bwana akaweze kutolea siku ya kesho, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Sadaka hizi Bwana zikanene kwenye maisha ya kwetu, sadaka hizi kanene kwenye familia zetu, sadaka hizi kanene Bwana kwenye biashara na kwenye kazi na kwenye huduma, zisinyamaze kimya mpaka utapotena jambo jipya kwetu, katika jina la Yesu. Yule aliyetoa mpaka senti ya mwisho, Mungu naomba sikio lako lisiwe zito, wala Bwana mkono wako usiwe mzito, wala sikio lako Bwana lisiwe zito kwake, bali ukajibu kwa wakati na majira yako, kwani mhubiri anasema ya kwamba kila jambo na wakati chini ya jua. Nenda kadhibitike mkuu wa ukuu katika jina la Yesu, kama alivyokausha ile bahari ya Shamu. Yesu, ulipoingia bahari ya Shamu maji yaliogopa, ulipoingia tanuru la moto, oh, Shadraka, Meshaki na Abednego walikuona moto ukanyamaza kimya ulipoingia. Bwana Yesu kule kwenye gereza Paulo na Sila, ulipoingia Yesu mwenyewe alinyamaza kimya ikafunguka. Jioni ya leo na majira haya Mungu, tunashuka mbele zako mwanaume wa Kalvari, tunashuka mbele zako e Bwana wa majeshi, maana peke yako umetupaka mafuta katika jina la Yesu. Sadaka hizi e Bwana zikanene kwenye maisha yetu kuanzia leo na hata milele, katika jina la Yesu Kristo, jina kuu, jina lenye uweza, lenye mamlaka na uungu, tunaomba na kusadiki, amen.
Amen. Haleluya. Asante mama mchungaji, Mungu akubariki. Jamani, siku zote yapata kama siku 6 unaweza ukapata mahali pa kukaa. Kama kuna mpendwa unawaona watu wamesimama, naomba wasaidie wapate viti, wana wa Mungu. Leo naomba tuingie Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe. Ni kile kitabu cha kwanza cha Samueli, au wengine wamezoea Samueli wa kwanza, lakini kitabu cha kwanza cha Samueli ile sura ya 17 mstari wa 20 Mpaka ule mstari wa 27. Narudia, kitabu cha kwanza au Samueli wa kwanza, japo hatuna wa Samueli wawili. Kitabu cha kwanza cha Samueli ile sura ya 17 mstari wa 20 hadi 27. Daudi akaondoka asubuhi na mapema, akawaacha ndugu pamoja na kondoo pamoja na mchungaji, akavitwaa vitu vile, akaenda kama Yese alivyomwamuru. Akafika penye magari wakati lile jeshi walipokuwa wakitoka kwenda kupigana, wakipiga kelele za vita. Nao Waisraeli na Wafilisti walijipanga, jeshi hili likikabili jeshi hili. Basi Daudi akaviacha vile vyombo vyake katika mkono wa mlinda vyombo, akalikimbilia jeshi, akafika akawasalimu ndugu zake. Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gath, jina lake Goliath, akitoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale, naye Daudi akasikia. Na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu, wakakimbia wakaogopa sana. Wakakimbia wakaogopa sana. Watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametokea ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemuua mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamwoza binti yake na kuifanya mali ya baba yake kuwa huru katika Israeli. Daudi akaongea na watu waliosimama karibu, akasema, je, atafanywaje yeye atakayemuua Mfilisti huyu na kuwaondolea Israeli aibu hii? Na kuwaondolea Israeli aibu hii? Na kuwaondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa nani hata awatukane majeshi ya Mungu aliye hai? Na watu wakamjibu vivyo hivyo wakisema, ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakayemuua. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji mama, Mungu akubariki. Mmetutia nguvu sana, tutawakumbuka. Lakini Brother Tito, leo tulikuwa tumejiandaa kupokea faraja, kutiwa nguvu, kuinuliwa kupitia Mama Jusi. Najua mambo ratiba, naamini kesho tutakuwa wote. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu awabariki sana. Nilikuwa naongea na mchungaji wangu mmoja kule Kyela, namwambia Bwana, nimekutana na ndugu zangu huko Mama Jusi, kwa hiyo inawezekana tuombe uzima mwakani mfike Mbeya, mfike Mbeya na nyie muje muwahubiri Wanyakyusa. Sisi tumekuja tuwahubiri Wachaga na Wapare, na nyie muje mkawahubiri Wanyakyusa na Waandali na Wakinga. Jamani, haleluya! Maana hili limeshakuwa daraja, ni ndugu zetu kabisa kabisa. Mungu awabariki. Usiombe Mungu akakuacha. Heri uachwe na mke, heri uachwe na mume, Heri uachwe na watoto, heri uachwe na majirani, heri uachwe na ukoo, heri uachwe na wafanya biashara wenzako wakutenge kwamba hatuna ushirikiano na wewe, potelea ya yote. Heri uachwe na mchumba, maana wengine huwa mnajirahisi, hujajua. Saa zingine Mungu anaweza akakuepusha na janga, maana sura ya binadamu sio moyo, kama ilivyo bodi ya gari sio injini. We Mangosi, Mangosi koku kwa mecho. My God. Hey, hai. Nasemaje? Heri watu wakuache. Kwa nini? Heri watu wakuache. Heri kabisa tena wakunyime, wasishirikiane na wewe, lakini ogopa kuachwa na Mungu aliye hai. Ukiachwa na Mungu, hasara zaidi ya hasara, mbaya kuliko mbaya mno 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 mno. Ukiwa na Mungu ukiwa na Mungu hata ungekula Chinese utafikiri umekula mahambagi. Kwa taarifa yako, jina la Bwana libarikiwe. Niseme nisiseme, hata ukivaa mitumba utaonekana umetungua na kuambia special. Tikisa jirani yako, mwambie chezea Yesu wewe. Niseme nisiseme, hata ukipaka mafuta odline grease ya baskeli utaonekana umepaka rosheni. Kwa nini? Mungu yuko pamoja na wewe. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Napenda hiyo. Shikamana na Mungu aliye hai, shikamana na Mungu aliye hai. Wengine mmepewa heshima ambayo hukustahili. Umepewa heshima kwa nini? Hupewa heshima, wanamuona Mungu ndani yako, wanamuona Yesu ndani yako. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Na ndio maana wengine hatuzeekagi. Hapa nilipo natamani niende saluni nikakokotoe nywele zote hizi na ndevu, wanitafutia hakika uniform nianze form 1. Lakini ukinicheki hapa hapa nafukuzia 60, miaka 60 ndio naitafuta sasa. Naitafuta miaka 60 hapa nilipo, sitaki nikwambie. Lakini ukiniona utafikiri kwenye 40 na kitu. Tikisa jirani yako, mwambie chezea Yesu wewe. Hajakuelewa, mwambie chezea Yesu wewe. Hajakuelewa, mwambie chezea Yesu wewe. Ukiwa na Yesu hamna zeeka mtu hapo. Kwa nini? Jamani, uko na Mungu aliye hai, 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 uko na hey! Na ukiwa na Mungu hata maadui zako, Biblia inasema Bwana atakupatanisha nao, Bwana atakupatanisha nao. Jamani, haleluya. Ni mtu mmoja kwenye Biblia, si mwingine anaitwa Sauli. Huyu alifarakana na Mungu. Alipofarakana na Mungu, kuna kitu kikapotea. Taifa la Israeli, na kuambia hakuna popote, hakuna vita iliyosimama mbele ya Israeli. Kilichokuwa kiburi chao, jeuri yao, uwepo wa Mungu. Mungu yuko pamoja nawe hao, uwepo wa Mungu. Hiyo ndio ilikuwa jeuri yao, kushoto, kulia, mbele, nyuma, mpaka mataifa mengine. Wengine hakika waliamua kujisalimisha kwao, hawakutumia silaha. Jeuri yao, ule uwepo juu yao. Sauli alipotenda dhambi, Sauli alipoasi, Biblia inasema Mungu akaondoa uwepo. Ule uwepo uliondoka, Israeli imekuwa nyonge, Israeli imekuwa yatima, Israeli imekuwa dhaifu, Israeli imekuwa hakika mateka. Nini? Hawana amani. Tunasoma hii mistari wakiwa majira kama hayo, limesimama lijamaa kwenye ile vita, si mwingine anaitwa Goliath. Huyu ndiye anawakilisha na kuambia amesimama. Angekuwa Mnyakyusa ili atuta limesimama babe, likipita Israeli hoi, likikohoa Israeli hoi, likitembea Israeli hoi. Hawana amani. Kinachowatishia sio yule Goliath, Kiko kitu amepoteza, kiko kitu amepoteza. Na mimi natamani jioni ya leo hicho kitu Bwana akurejeshe, Yesu akurudishie, uwe nacho, uwe nacho, hautalia. Israeli wamekuwa wakilia, watu wa maombolezo, hawana amani. Taifa teule, shujaa. Mungu pakamuuma, nifungulie maji. Mungu pakamuuma. Tumishi, hii ndio inaitwa heka heka. Hii inaitwa heka heka, kumtafuta binadamu, shughuli pe. Acha zile za kutoka Antiokia mpaka Kapernaumu pana maili kadhaa. Hizi zinakuwepo, ni maeneo special. Hapa ni heka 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 heka. Wengine mpaka hatunenepi kwa sababu ya heka heka. Bwana paka muuma, uchungu wa mwana, uchungu wa mwana, uchungu wa mwana. Bwana paka muuma akalikumbuka agano lake na Ibrahim ya kwamba nitakuwa pamoja. Leo mtu mmoja amesababisha, amekata hakika ushirika, mahusiano, uwepo umeyeyuka, paka muuma. Anafanyaje? Ndipo Mungu anamuinua Daudi. Ilikuwa kawaida yake, alikuwa anawatembelea, anawapelekea kaka zake, maana kwenye lile jeshi wako kaka zake watatu, wa kwanza, wa pili na watatu, wako huko. Baba mzee Yese anamtuma Daudi, nenda wapelekee chakula, mara ya kwanza, mara ya pili. Hii safari hii Daudi anakwenda si kama siku zote. Daudi anakwenda si kama siku zote. Ndio anashangaa li jamaa limesimama kwenye kichuguu linatukana taifa la Israeli na majeshi yake mpaka muuma. Ndipo anahoji atafanyiwaje atakayempiga Mfilisti huyu na kuwaondolea Israeli aibu hii? Atafanyiwaje atakayempiga huyu Mfilisti na kuwaondolea Israeli aibu hii? Nini? Ni mtu mmoja, mtu mmoja, mtu mmoja. Mungu angalii majeshi, Mungu asubiri majeshi, Mungu angalii wingi wa watu. Mtu mmoja, mtu mmoja. Na mimi natamani uwe miongoni kwenye ukoo wako, kwenye ukoo wako, kwenye dini yako, kwenye dhehebu lako, hapa hapa Moshi, kwenye kwaya yako, kwenye ndoa yako, mtu mmoja Mungu anamwangalia atakayerejesha heshima ya ukoo wako, heshima ya ndoa yako, heshima ya ajira yako, heshima ya kabila lako, heshima ya dhehebu lako, heshima ya huduma yako. Mtu mmoja Mungu anatafuta. Daudi akasema naenda, naenda. Wanashangaa, kitoto kidogo, kitoto kidogo, kitoto kidogo kinamwambia nitapiga, nitapiga. Mzee Sauli anashangaa, utapiga? Sasa ngoja nikupe ushuhuda. Huko wakati nachunga kondoo, alikuja dubu niliua, alikuja simba niliua, sembuse huyu, huyu anapigwa, huyu anapigwa. Sisubiri marungu, sisubiri bunduki, anapigwa. Atanijia kwa silaha, mimi nitamwendea kwa jina la Bwana wa majeshi. Jeuri yake iko wapi? Jeuri yake iko wapi huyu Daudi? Jeuri yake iko wapi? Jeuri yake iko wapi? Amejishikamanisha na Mungu, uko uwepo wa Mungu juu yake. Zungusheni, zungusheni, zungusheni. Tikisa, sema uwepo. Piga kelele, sema uwepo wa Mungu. Piga kelele, sema uwepo wa Mungu. Zungusha, zungusha, zungusha hiyo crown, zungusha, zungusha. Ukiwa na uwepo wa Mungu, hakuna uchawi mbele yako, hakuna uganga mbele yako, hakuna jini mbele yako, hakuna ugonjwa mbele yako, hakuna mikosi. Uwepo. Zungusha, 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 zungusha uwepo. Wafanya biashara ndogo na kubwa, tanguliza, tembea na uwepo wa Mungu. Nakwambia watatamka maneno ya laana hayatakupata. Ni uwepo.
Kwa watu mmeibiwa ndoa zenu, usihangaike kununa kama kitunguu. Sasa mmeshindaje? Alafu mwingine mtoza tutakomoana na mimi damu inachemka, na mimi damu inachemka, kwa hiyo tutakomoana, atatoka na mimi nitatoka. Tikisa jirani yako, tikisa jirani yako, mwambie acha ushamba, acha ushamba, acha ushamba, tafuta uwepo wa Bwana, tafuta. Niseme nisiseme, nironge nisironge, nigonge nisigonge, kwenye uwepo wa Mungu hata akibeba virusi vya HIV havitakupata, vitadunda. Kwa nini? Uwepo. Zungusha, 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 zungusha. Doru kufika mbapi kiboko gwendie ndaga uliko kuu ulipo papa gusie kunkutano kyara kusaja uwombile ponyo mwanako kisukulu kako uwonile usiagengerera uwonile. Pigia makofi na vigelegele. Kamani haleluya, haleluya. Kamani haleluya, haleluya. Hebu jizingire na uwepo, hebu jizingire na uwepo. Unalala tamka uwepo, unaamuka tamka uwepo, unapika tamka uwepo, unachota tamka uwepo, unapanda bajaji tamka uwepo, unashuka tamka uwepo, hospitalini tamka uwepo, shambani tamka uwepo, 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 uwepo. Hakuna Goliati mbele ya uwepo, hakuna Goliati mbele ya uwepo. Watakuja wameinuka, watasambaratika, wanakuja kwa njia moja, kwa njia saba. Uwepo. Hamjanielewa? Hamjanielewa? Ndio maana wakati mwingine mnaweza mkaenda dukani mjini mkakata kitambaa, fundi ni mmoja, mshono ule ule, staili ni ile ile, mnavaa. Mwingine sifa kede kede, ama imekupendeza ama imekukaa. Mwingine akivaa utafikiri mdoli wa kuhamia ndege. Tikisa jirani yako, tikisa jirani yako, mwambie sio siri, mwambie sio siri, mwambie sio siri, mwambie uwepo, uwepo, uwepo. Niseme nisiseme? Wengine mnaingiaga kwenye saluni, usiingie saluni bila uwepo wa Mungu. Wengine hakika hizo saluni wameimilizia, wametambika, uliondoka mwili mzima, ukishatengeneza nywele unarudi na maumivu. Naomba hata kwenye saluni peleka, tanguliza uwepo wa Mungu ili uwe salama. Jamani, haleluya! Maana watu nakwambia mnahangaika mara maji, mara chumvi, mara udongo, mpaka matango. Na si ajabu mpaka hapa wengine mna chumvi mpaka kwenye mikoba. Tikisa jirani yako, mwambie acha utoto wewe. Mwambie unaibiwa change hapo. Yaani kitu cha ajabu. Mpaka watoto wanaenda shule tayari ananyunyiza chumvi, maji, sijui nini. Utaliwa. Utaliwa. Siku hizi nakwambia watu wanaitumia Biblia kama fursa, opportunity. Naomba usihangaike na vitu hivyo. Wewe jiconnect na uwepo wa Mungu. Watoto wako wanaenda shule, andika uwepo. Jamani, haleluya. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nilonge nisilonge? Nigonge nisigonge? Simama, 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 simama. Kuna watu wengine wanaweza wakafikiri nyumbani kwako unakula supu, mayai, si rosti nini na nini, kumbe bila kujua uwepo. Hata ungekula cheni hizi maharage limu ili fu. Wako wapi watu wa majengo? Pigia Yesu makofi na vigelegele. Tikisa jirani yako, tikisa, mwambie pokea uwepo wa Jehova, pokea Hata juzi kuna watu mmetamkiwa uchawi, kuna watu mmehisiwa uchawi, huyu mchawi, huyu mchawi, huyu mchawi. Nini? Alikuwa amelala, ile amelala, wanga na uchawi wao na matunguli yao wakaja kuroga, wakashangaa nyumba yake panawaka moto. Kwa taarifa atakazorejesha kwa mitaani, msimuone huyu mchawi, huyo mchawi, wasijue siri yake. Tikisa jirani yako, siri yangu, mwambie siri yangu, uwepo, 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 uwepo. Na ndio maana wataroga, hautarogeka. Kwa nini? Uwepo. Tikisa jirani yako, mwambie jiconnect na uwepo wa Mungu, jishikamanishe na uwepo wa Mungu. Kwenye uwepo hakuna mikosi, kwenye uwepo hakuna madhabahu, kwenye uwepo hakuna maagano, kwenye uwepo hakuna mizimu, kwenye uwepo hakuna uganga, kwenye uwepo, kwenye uwepo. Napenda uwepo, napenda uwepo, napenda uwepo wa Mungu. Silaha ya Daudi ilipiga Goliati. Oh, na mimi nasema jioni ya leo ni saa ya kurudishia heshima yako. Uwepo wa Mungu ukurudishie heshima yako. Umeonewa vya kutosha, umedhalilika vya kutosha, umesingiziwa vya kutosha. Uwepo wa Mungu na uwe juu yako. Hamjanielewa? Hamjanielewa? Na ndio maana hakika wale waliojiconnect kwenye uwepo, usiku wa manane anaweza kapiga magoti namna hii, ila amepiga magoti wachawi. Na ngoja niseme, na mahali popote palipo na wachawi usitegemee maendeleo. Hakuna mpumbavu duniani, siogopi. Hakuna mpumbavu duniani kama mchawi. Wachawi, nyosha mikono juu.
Sio waaminifu.
Mnaniruhusu nitetee hoja? Mnaniruhusu nitetee hoja? Mchawi anaweza kupanga foreni kukoboa au kusaga unga. Anaroga mashine wakati na yeye yuko kwenye foreni. Ana akili? Mchawi anaweza kupeleka mwanafunzi shuleni, anaroga mwalimu wakati na yeye mtoto wake yuko shuleni. Mchawi anaweza kupanga foreni hospitali, anaroga daktari wakati na yeye yuko kwenye foreni. Ana akili huyu? Hujanisikia? Mchawi anaweza kukata tiketi kwenye kampuni ya Machame, anaroga dereva kwenye mteremko wa Kitonga wakati na yeye yuko kwenye siti. Ana akili huyu? Sikia, usiku wa manane umelala, ghafla unaingia kuomba, ila umepiga magoti. Cha kwanza watakuja wanashangaa umepiga magoti, watarudi. Mara ya pili watakuja, umepiga magoti. Hiyo ni mara pili. Mara ya tatu umeshamaliza maombi, umeenda kulala. Mungu atakachokifanya, uwepo unachokifanya, yani uwepo unachokifanya ni kwamba utaachia kivuli chako pale palipopiga magoti. Wao wanafikiri umepiga magoti, kumbe kivuli kimepiga magoti. Tikisa jirani yako, tikisa jirani yako, mwambie chezea uwepo wewe, chezea uwepo wewe. Wako wapi watu wa majengo? Pigia kelele, uwepo, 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 uwepo. Na ndio maana iwe ni kanisani, jiconnect kwenye uwepo, iwe ni popote, tafuta uwepo. Hiyo ndio silaha iliyopiga Goliath. Mtoto mdogo Daudi, mafande, majenerali na komando, mastafu ake, mastafu nani na vyeo vyao, watu wana hofu, amani haipo, furaha haipo. Leo hii kitoto kidogo kinatangaza nitapiga, nitapiga. Najiuliza, jeuri yake huyu kijana Daudi, we angekuwa mnatunza we huko kutule nongo, we utakufa, utakufa. Anawaambia msipate shida, ninayo jeuri, huyu lazima apigwe, huyu lazima apigwe. Nani atakayewaondolea aibu hii? Nani? Manake hakuna. Okay, ngoja nikwambie mwana wa Mungu, Daudi alishapita, Daudi imebaki historia. Yuko mmoja anaitwa Yesu Kristo. Yeye ni jana na leo na hata milele. Ukampokea. Na ndio maana anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Akiunguruma, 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 hakuna chochote kitakachosimama. Ndiyo peke yake anayeweza kurudisha heshima, heshima. Yeye ndiye mwenye kukuondolea aibu hii. Umedharaulika, umefedheheka, inauma sana. Juzi nikakwambia mtoto ni mtoto. Mko wa mama mlibeba mimba miezi 9, na saa zingine mpaka mnajiongoza sala toba kwa Yesu, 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 nikumbuka, nikumbuka, nikumbuke mabaya. Mungu nitie nguvu, nitie nguvu, nitie nguvu, nitie nguvu. Natoa roho, natoa roho, natoa roho. Ndio maana kama uko mwanaume ambaye unapiga mke wako huna adabu. Wewe inabidi tukupeleke Dodoma kwenye hospitali ya Mirembe. Yesu, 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 Golgotha, Yesu, Yesu. Wenye roho njema, jitie moyo. Mungu akutie nguvu. Jitie moyo. E Mungu, e Mungu, nihurumie, nihurumie, nihurumie. Sasa hiyo ndio sogea. Kwa mfano siwe mchungaji, alafu mkabili huyo dada mwenye uchungu. Mwambie, haya, fuatisha maneno haya. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu uliyekufa kwa ajili ya dhambi zangu. Anaongeza maneno mengine hajasema mchungaji. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mna wakati mgumu wa kumleta duniani binadamu. Huyo binadamu ghafla umelea kwa tabu, umelea kwa uchungu, kimasikini, umelea. Maana wa baba sisi hatunaga mpango. Mama unahangaika na mtoto alafu sisi ndio tunapiga tunakoroma. Na mtafikiri tunamwimbia Mungu nyimbo. Nilikuwa form 1, sasa niko form 4. Ndio nakoroma hivyo. Nilikuwa form 1, sasa niko form 4. Nikitoka form 4 nitakwenda form 6. Saa ngapi? Darasa lenyewe ilikuwa shughuli. Mama unahangaika. Ghafla shetani anaharibu mtoto. Heshima yako. Wengine hapo ni watumishi wa kanisa. Mnashinda kanisani. Nilishakwambia wengine mpaka mmenyosha vidole. Atatuambia nini? Ameshindwa kuwaonya watoto wake. Atatuambia nini? Ameshindwa kuwahubiri watoto wake. Sikiliza mama yangu, baba yangu, wewe kama madhabahuni, yuko mtu wa kukuondolea aibu hiyo. Yupo, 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 si mwingine, anaitwa Yesu Kristo. Hakuna binadamu atakaye kuondolea aibu hiyo. Awezaye kukuondolea aibu hiyo ni mwana-kondoo. Alifanyika uchi ili sisi tuheshimike, ili sisi tusitirike. Si mwingine, anaitwa Yesu. Yesu aliye hai alifanyika. Na nina mtu mmoja hapa, unanuka kikwapa cha madeni, na sio kwamba ulipeleka kwenye starehe. Sababu hakika usomeshe mfumo wa uchumi umegoma, nafsi yako imeinama, kila mmoja anakunyosha kidole, kila mmoja, huyu ana madeni, huyu ana madeni, mpaka wakati mwingine unajifungia ndani, unawaambia watoto wakija hapa waambie kwamba amelala. Wanakuja wanaokudai, mama yupo, yupo, ila amesema waambie amelala. Hali mbaya, umepata vidonda vya tumbo, umepata mpaka presha, muda wote wewe ni aibu, huna amani, una furaha. Nasema yuko mmoja, yupo mmoja, nampenda, nampenda, si mwingine, anaitwa Yesu Kristo.
Kubeba aibu yako, kubeba. Mko wa baba hapa, mko wa baba. Umeoa mwanamke na kuambia, utafikiri filimbi ya refari. Yaani mpaka amevamiwa na kichaa cha ghafla. Yuko jikoni korokoto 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 korokoto. Lione wala sikuwa na mpango wa kunioa, sikuwa na mpango wa kuolewa naye. Korokoto korokoto huko jikoni korokoto, mpaka aliacha kununua hata vyombo vya udongo. Sasa hivi ananunua vya plastiki na vya mfupa, yani akirusha kifaru. Mama ni mtu wa shari shari, majirani hawana amani. Baba yupo, ana heshima zake, ana elimu yake, ana uchumi wake, ameoa mwanamke mwiba. Baba, na ndio maana wengine hakika mpaka saa 5 za usiku yuko kucheza pool table. Saa 5 za usiku ana mke na watoto nini, anataka angalau majira yasogee, akakakuta kakamama kamelala usingizi, maana kienda nyumbani vipeusi vipeusi mpaka kianza kupiga kelele, panya na wenyewe wananyamaza kimya. Kama amelalisha mpaka vitoto, utawasababishia mkosi wa kuolewa watoto. Maana watu watauliza huyu ni mtoto wa nani? Wa mama fulani kidomodomo, eh? Nani atakaye kuondolea aibu hiyo baba? Nani akuondolea aibu hiyo? Nakwambia ngumi haiondoe aibu. Mke wa pili haondoe aibu. Yuko Yesu Kristo peke yake. Mko mabinti hapa, wewe ulifikiri umepata mtu wa kukuoa, kakudanganya, kakuzungusha. Ndio hao wanatumalizia hata majani ya ng'ombe. Unashangaa, msije kaniacha, anakata nyasi. Msije kaniacha, msije kaniacha. Ni kijana, hamna noma, hamna noma, hamna noma. Binti anabebeshwa mimba ya ghafla. Siku amebebesha, naenda kwa huyo kijana, unajua kaka, mimi na mzigo wako, na mzigo wako. Ni kijana wako, ndio sura ya kutembea nayo, sura yenyewe utafikiri tafadhali nipigie. Aibu juu ya binti, hana amani, anasutwa na ukoo, anasutwa na wazazi, anasutwa na majirani, anasutwa. Ndio maana wengine anaamua kufanya maamuzi, wengine mpaka anataka kujinyonga. Kwa nini? Anataka kukwepa aibu. Naomba usifanye hivyo. Yuko mmoja nampenda, yuko mmoja, yupo, yupo, yupo Yesu, yupo Yesu. Huyu ndiye anayetuondolea aibu hii, aibu hii. Umenenewa maneno magumu mabaya. Mko wengine hakika, mnisamee, mnisamee, maneno mengine ni magumu, mnisamee, mnisamee. My brother, niseme nisiseme? Sikia, si matandiko yote yanayoanikwa nje kwamba ni watoto, mengine mzee baba alilewa mambo yakamshinda, ni siri ya kina mama. Atasema mwingine amezidiwa mpaka hakika sebuleni wao anashindwa kujizuia. Mama, utatangaza, utatangaza wewe ni kutafuta dikio huko moyo, jamaa, light ninge unapiga deki, light ninge unapiga deki, ni siri. Alafu na kule kanisani maneno hakika mkazo, alichokiunganisha Mungu nami nagongeshwa ngumi. Wewe nikwambie, mwingine kijana mmoja akamwona mdada mweupe, sijui angekuja huku Kilimanjaro, weupe ni wengi. Sasa sijui kwetu kule hakika weupe ni adimu. Akaoa, wakaoana, wakapeleka kabla wakapeleka wakaandikisha kanisani kama ilivyo, mchungaji akatangaza alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Siku ya siku, baada ya miezi 3, yule binti kumbe ndani yake ana roho ya uchawi. Usiku wa manane alikuwa anabadilika, linakuwa chatu, alafu linatembea kitandani, Sekea sekea. Jamaa anakimbia kwa mchungaji. Mchungaji, huyu mwanamke usiku linabadilika linakuwa joka. Akasema, hey, kumbuka mwanangu, alichokiunganisha Mungu mwanadamu. Nani atakaye kuondolea aibu hiyo? Nani atakaye kuondolea aibu hiyo? Msomi, mshahara wako, yani mpaka wanaokudai wamekamata kadi ya ATM, wamekamata kadi ya benki. Yani unaishia kwenye madeni, umejenga no pombe na wanawake. Wazazi wako ungejua wamekusomesha kwenye mazingira magumu, waliuza ardhi usome. Leo shetani amekukamata, ukoo wako wazazi wanaomboleza, wanatamani kufa. Na nataka tuondolea aibu hii, na nataka tuondolea aibu hii. Natamani Daudi alishapita, tunamhubiri Yesu wa Nazareti aliangikwa pale msalabani, yeye peke yake, yeye peke yake, yeye peke yake ndio mwenye kutuondolea aibu hii. Jamani, haleluya! Hebu pigia makofi na vigeregere, haleluya! Ngoja nikupe ushuhuda wa mama mmoja jasiri aliyegundua alikuwa ananyanyasika, anapigwa, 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 anapigwa. Siku moja ili baba likasema, sasa nimechoka na huyu mwanamke, ama zake ama za kwangu, niko tayari nikaishia jela. Akasema sasa naondoka, naenda kilabuni, hapa sitaki nikuone, ubebe chochote, beba chochote unachokipenda, nenda kwenye, nikitoka kilabuni nisikukute. Mama akajiconnect na uwepo. Haleluya. Akasema, Mungu, hii vita hii mimi siiwezi. Sasa nataka uwepo wako ushughulike naye. Akaenda kilabuni baba akanywa, alafu na pombe na zenyewe zikamnywa. Mmewahi kukutana watu amekunywa pombe alafu pombe na zenyewe zimemnywa? Mmewahi kukutana nao? Hamjawahi kukutana nao. Yaani yuko barabarani alikuta gari anakwenda wow. Akafika nyumbani, akaingia usibleni, likaanguka pacha usingizi. Yule mama akasema, Mungu, nimekwambia hii vita mimi siwezi. Huyu ni mume wangu wa ndoa, najua kabisa hakika hii ni aibu, nimeibeba inatosha. Sasa nataka unirudishie heshima yangu. Haleluya! Wamama waliojiconnect na uwepo wa Mungu. Akasemaje Mungu, hivi huko mbinguni huna kwenye store yako hakuna nyongeza ya usingizi? Akasema ninao. Wewe unakumbuka habari za Adamu nilivyompa nusu kabuti, kwa hata huyu naweza. Akasema naomba ghafla, hebu muingizie usingizi wa ghafla. Libaba hapa mama akapiga simu kwa madereva taxi, wakaja na taxi, wakapaki mlangoni, akawakusanya watoto, akawaweka kwenye gari, akafunga milango, akamwambia dereva, washa gari. Dereva, mama, huyu baba wakambeba, yuko kwenye gari, anaumwa mzima, pilipili sio zile za kuwasha. Huyu ni mzima, nimekwambia washa gari. Wakawasha gari. Wa dereva, ni siri ya watu bwana, usisingilie. Wa kituo cha kwanza, niseme nisiseme? Wanakukwenda kwa wakwe wa jamaa. Mama akamwambia dereva, hebu piga honi. Dereva akagonga honi. Wa kwanza kutoka ni mama mkwe. Anafika. We, vipi? Ah, tumejisikia. Mimi na mke na mume wangu na watoto wangu. Watoto wangu, wajukuu zako waandalie chumba. Mimi na my sweet, my hand, my carpet, my wife, huyu, my wangu. Utuandalie chumba pekee. Mama, wewe usituletee balaa. Kama ni mgonjwa situmpeleke sasa mzima na uzima wake. Nisingilie. Akawaandalia wajukuu na wao akawaandalia chumba. Usiku saa 11 kibaridi kikamchapa. Mama amerelax, ana amani, anajua hii vita imekolea. Munisamehe. Jamaa kazinduka, fikicha macho, anacheki jiografia sio ya chumba chake, anaanza kujiongelesha, Hizi tunazokunywa kabla hatujala hizi jamani, hivi niko wapi? Akaanza kumtikisa, we Mama Roda, Mama Roda, Mama Roda, Mama Roda. Mama Roda kaamka, sema naomba unisaidie, nisamee, hapa sielewi, sijui naota, sijui hivi tuko hapa. Mama Roda kakaa sawa, akasema tuko nyumbani, nyumbani kwangu mimi nawe. Sawa, wala wapi kwetu. Unataka kuniambia kwamba hivi mimi niko kwa wako? Akasema eh. Akakaa sawa, akaniambia, akamwambia niambie nini kimetokea mpaka nimefika hapa. Akasema okay, ngoja nikukumbushe. Hivi jana wakati unaenda kilabuni kunywa pombe ulisemaje? Sema nimesahau. Ulisema nibebe kila kitu na sana ninachokipenda. Sijapenda firiji wala TV wala kabati, nimekupenda wewe. Kwani aliapa? Kwani aliapa? Kituo cha kwanza kwa mchungaji, nimeaibika, hizi pombe nimeamukia kwa wakwe. Kuanzia sasa, baba mchungaji, naomba uniombee. Amekuwa Mkristo mzuri. Nini kimeondoa ile aibu? Mama alijiconnect na uwepo, ule uwepo umeondoa ile aibu. Zungusha, zungusha hiyo, sema uwepo. Mwambie acha kulia, tafuta uwepo. Mwambie acha kulia, acha kulia, acha kunungunika, acha chuki, acha fadhaa, wala jiunganishe na uwepo. Na maanisha Yesu Kristo, yeye peke yake ndiye awezaye kukuondolea aibu hiyo. Jamani, haleluya! Acha ushamba, nasema acha ushamba. Unachinja kuku mwenyewe na wali wa kiera supa, wakikukwaza unazila wali, unazila na nyama ya kuku, na akili sawasawa wewe. Wote kisa mwambie acha ujinga jirani yako, mwambie acha ushamba, acha ushamba. Tafuta, kamata uwepo hapo wakukwaze. Uwepo utaondoa hasira, utaondoa uchungu, unajikonekti wa uwepo, unaachilia amani. Wana amani nyingi waishikao sheria ya Bwana, wala hawana la kuwakwaza, maana hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu. Saa zingine sio mpaka ukajifunze Kariakoo staili ya kutembea namna ya umisi. Tembea uwe kama una hela, hata kama mia mbovu huna. Wewe ndio uwepo. Jamani, haleluya. Tembea kwa mada kabisa. Tembea. Saa zingine igiziaga hata Kiingereza. Za saizi kuna biashara alafu nagongea yes, hata kama umefika form 7. Kwa nini? Uwepo na kutunza. Jamaa, haleluya. Pigia Yesu makofi na vigeregere. Ndio nasema uwepo, nasema uwepo, silaha ya Daudi. Nasema uwepo, Wafilisti lazima wakimbie. Na sisi tunatangaza hapa Kilimanjaro, viongozi wa hapa tunaomba jiconnect na uwepo. Wanataka hawataki, uwepo utawafuatilia kwenye vilinge, utawafuatilia kwenye ngome zao, uwepo utawachomoa. Haleluya. Amana jidai. Tikisa jirani yako. Mtu asijisifu kwa lolote, ila jisifu kwa sababu Yesu ni Bwana. Namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, mwembamba wa Yesu, namna hiyo, namna hiyo, linga na Yesu wako, namna hiyo, tamba na Yesu wako. Usipatwe na pressure kwa damu ya Yesu Kristo. Changa, hey, wako wapi watu wa majengo? Ongeza makofi kama sadaka mbele za Mungu aliye hai. Yaani Unakuwa na hasira mpaka nusu nguo unataka kung'oa hata kiatu. Vipi? Mniache. Jua linawaka. Katafuta mjacket. Unaumwa wala. Yana na msongo wa mawazo, mawazo yamekula, yametafuna. Mungu akuponye. Hivi mnaniombea hapo juu? Mnaniombea hapo juu? Maana nimesha nasa hapa, nimesha nasa. Mungu anisaidie. Tusimame kwa miguu yetu, tusimame. Hey! Sogea, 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 sogea. Tusogee, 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 tusogee. Mpaka kule kwenye jengo la serikali. Tusogee, tusogee, tusogee. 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 Asikunyanyase mtu. Nimekwambia kosa kila kitu. Wewe kamata uwepo. Kosa kila kitu. Kwa taarifa yako, uwepo una nafasi kubwa ya kukupa maarifa na akili namna ya kufanikiwa. Kosa kila kitu. Majeshi, majeshi, mumekaa chini. Majeshi, majeshi, mmekaa chini. Chezea wewe. Maji yangu yako hapo rafiki yangu. Ndio. Fanya mchezo na uwepo. Mko mabinti hapa mna. Yaani mpaka mnajirahisi kama mlenda. Yaani kutwa nzima hana mpango mjini. Anagonga sikonkongo, anachoma kwenye moyo. Kwa nini? Anatafuta wanaume wa kumoa. Kwa. Wengine mpaka anajirusha kwenye Facebook, kwenye Instagram. Sasa unajirusha kwenye Facebook na Instagram, kweli sura iwe na soko. Maana wengine mnajirusha kituko. Nangaika. Wewe tafuta uwepo. Wewe jiconnect kwenye uwepo. Yule aliyekusudia atakuja, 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 atakuja. Mungu uwepo utamleta. Utamleta tu. Tikisa jirani yako, mwambie acha kujipendekeza. Mwambie jirani yako acha kujirahisi rahisi. Wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu. Sasa ningefanyeje watu wa Mungu? Sasa ningefanyeje? Basi ndio hivyo. Ndio hivyo. Roho ilikuwa lazi lakini mwili ulikuwa dhaifu. Mungu atusaidie. Jina lake anaitwa Joyce, mitaani anaitwa Dada Huruma. Wakipiga mluzi, chukua chips, nikuingizie vocha. Tikisa jirani yako, tikisa. Mwambie leo ni siku ya kurejeshewa heshima yako. Wewe sio wa kuaibishwa kiasi hicho. Tikisa, tikisa, mwambie wewe sio wa kuaibishwa hivyo. Wewe umejaa utukufu wa Mungu. Wewe umejaa utukufu wa Mungu, ndio. Ndio. Kabisa. Wanakaa kwenye kona. Yaani anatoka meno na kajiti kama mchina. Kumbe njaa imempana. Unajidhalilisha. Unajifedhesha. Heshima yako imebebwa na Mungu. Bahati mbaya, I'm sorry for that wachungaji, mnisamehe. Bahati mbaya, kwa bahati mbaya, aibu hii haiondolewi na ubatizo. Aibu hii haiondolewi na sakramenti. Aibu hii inaondolewa na damu ya Yesu Kristo peke yake.
Watu. Unashangaa ametingwa na step. Kabinti ndio sauti ya kwanza. Kwa neema tumeokoka kwa neema. Lakini zinaa inavyompelekesha. Kakwambia jamani, mwimbage, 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 mwimbage. Tucheze. Kakitoka hapo. Ndio wengine hakika kanavaa ushungi, anaingia kwenye guest, anatembea miguu yake huko sawa, kanabadilisha miguu ili tusikagundue. Unamdanganya nani? Unajidanganya mwenyewe. Naomba Yesu akuondolee aibu hii. Ndio maana saa zingine hakika ibada ikikorea, wewe mchungaji, ziko ibada za moto, ibada ikikorea ya moto, unashangaa Yesu wangu, okoka kanisa, Yesu wangu. Baya baya, Yesu akuheshimishe, Yesu akuheshimishe, Yesu akuheshimishe. Ni siku ya kurudishia heshima yako. Mpe mkono jirani yako, mwambie ni saa ya kurudishiwa heshima yako. Umeaibika inatosha, umefedheheka inatosha. Yesu anakurudishia heshima yako. Funika macho yako, funika macho yako. Baba, Daudi alishapita. Wewe u hai, wewe ni hai, wewe ni hai. Wako ambao waliaibika, walifedheheka, oh, walitupwa, tukawaona hawafai. Yesu ukawatengeneza, ukarudisha heshima yao. Imebaki historia, imebaki historia. Mungu umewafanya wapya, si wale walivyokuwa. Nini? Umerejesha heshima yao. Mungu nakusihi katika jina la Yesu, saidie mama huyu, saidie baba huyu, saidie binti huyu, saidie kijana wangu huyu. Oh, amezaliwa kwenye familia ya wacha Mungu wenye hofu yako, wanashinda madhabahuni. Shetani amemfanya huyo kijana iwe aibu ya wazazi wake, iwe aibu ya mke wake, iwe aibu ya mume wake, iwe aibu ya kanisa lake, iwe aibu ya dini yake, iwe aibu ya ukoo wake, iwe aibu ya serikali, aibu ya ajira, aibu ya ofisi hiyo. Yesu Kristo, tunadai hiyo heshima, tunadai hiyo heshima. Hakuna mganga, hakuna antibiotiki, hakuna ubatizo, hakuna mtume, hakuna nabii, hakuna mwinjilisti, hakuna askofu, hakuna mchungaji, hakuna paroko, hakuna padiri, hakuna shemasi, hakuna mkuu wa jimbo awezaye kutuondolea aibu hii. Aibu hii inaondolewa na wewe Yesu peke yako. Ondoa aibu hii, ameaibika inatosha. Mheshimishe Bwana, mheshimishe Yesu, mheshimishe, mwinue kutoka hali ya unyonge. Ameharibika, una uwezo wa kumtengeneza, una uwezo wa kumwosha, una uwezo wa kumwelimisha, una uwezo wa kumsitiri, una uwezo kabisa, una uwezo wa kumwongoza, una uwezo kabisa. Uwezo uko mikononi mwako, wala sio kuhubiri kwangu, wala sio waandaji wa mkutano, wala sio waimbaji, wala sio waliofunga, wala sio waliokesha, wala sio sadaka, wala sio chochote, wala Yesu peke yako. Hatugusi utukufu, ni wewe peke yako uwezaye kututengeneza, uwezaye kutuheshimisha, uwezaye kutustahilisha, uwezaye kutuokoa kutoka kwenye aibu hii, kwa jina la Yesu. Ukiwa umefunika macho yako, unamhitaji Yesu Kristo awe Mwokozi, akurejeshe heshima yako hapo ulipo. Inua mkono wako juu, inua mkono wako juu. Unataka Yesu akurudishie heshima yako namna hiyo. Watumishi wa Mungu, Mungu awabariki. Wenye nyua, Mungu akuone. Mimi ni binadamu mwenzako, vinginevyo tungejitahidi. Oh, Kilimanjaro hii tumewaona vijana wamechoka kwa gongo, wamechoka kwa bia, wamechoka kwa ukahaba, wamechoka na yawezekana na ushirikina na ibada mbalimbali. Tungelazimisha, tungewasaidia. Hii ajenda inamhusu Yesu peke yake. Yesu Kristo Baba, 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 Baba mwenye ubaba wote, angalia mikono hii, hawainui kwangu, hawainui kwenye huduma hii ya New Life in Christ. Hapana. Oh, hawa ni mabalozi wajumbe. Uliposema enendeni, wamesubutu, wanakuinua peke yako Yesu, peke yako mwanakondoo, uchukuae dhambi, uchukuae aibu, uchukuae fedhea, uchukuae masikini na magonjwa na rana na mikosi na mateso na huzuni na kutengwa. Yesu, Yesu, sisi tumewanyoshea vidole, sisi tumewaona hawafai, sisi tumewasukumia, yumkini tumetangaza hawa ni wa jehanamu, hawa ni wa shetani. Wewe hujatangaza hivyo, umeandaa mpango mkakati, nao ni wokovu na msamaha na uzima wa milele katika jina la Yesu. Ione mikono hiyo Bwana, itazame kabisa. Wanakujia, uliwaleta duniani kwa kusudi, uliwaleta duniani kwa kusudi. Umewaponya na changamoto nyingi, wamepitia majaribu mengi, saa zingine walitamani hata kufa. Oh Mungu ambaye umebeba heshima yao, hukuacha waangamie, hukuacha waaibike, hukuacha wateseke, hukuacha, ulilazimika. Na kuhitaji Yesu, wahurumie katika jina la Yesu. Pendo wangu uliyenyosha mkono, jongea kwenye hii madhabahu, jongea kwenye hii madhabahu. Wahudumu watieni moyo, watieni moyo, watieni moyo kwa roho ya kichungaji, kwa roho ya kuwathamini, kwa roho ya kuwapenda. Watieni moyo, watini binadamu wenzetu. Na sisi tulikuwa hivyo, na sisi tuliishi hivyo, na sisi tulitumikia hivyo. Yesu akatuhurumia, Yesu akatupenda, Yesu akatuhurumia hivyo, Mungu akatupenda hivyo, Mungu alituhurumia hivyo. Wasaidieni watu muhimu sana mbele za Mungu. Mungu ana haja nao. Mungu amewapenda mno. Mungu amewapenda kuliko tunavyowapenda sisi. Mungu amewapenda mno. Mungu amewapenda mno. Mungu amewapenda mno. Sisi upendo wetu ni wa kinafiki, upendo wetu sisi ni wa hila, upendo wetu ungedai masilahi, upendo wetu hauna maana. Mungu amewapenda mno. Mungu amewapenda mno. Naomba Mungu amewapenda mno, amewapenda mno. Mumwache na kofia yake, mpangeni, msogezeni hapa. Msaizi, karibu kaka, karibu kaka, mtumishi wa Mungu, karibu, karibu. Naomba baki na kofia yake hivyo hivyo, na kofia yake hivyo hivyo. Na cha kutumaini
Sina ila damu yake Bwana,
sina wema,
sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha.
cha kutumaini cha
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana. Sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha.
kwako.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Kwa niaba ya wote naomba nikukumbatie kakaangu. Mungu akubariki. Mungu akukumbuke.
Mwenyezi Mungu ni mwema kwa sababu sijajua kwa sababu gani pasta ameniona akasema anaomba nikumbatie, lakini naamini Mungu ni mwema. Kilichotokea hapa naamini kipo ndani ya nafsi yangu. Huko niendapo nitafanya ambacho Kilichopo hapa.
Mungu akubariki. Kuna mwenyeji hapa? Kuna mwenyeji hapa? Mwenyeji baba uko hapa. Kwa niaba ningewakumbatia wote, lakini kwa niaba ya wote na kukabidhi huyo kaka, na kukabidhi huyo kaka, ujue anapoishi maisha yake, ufahamu anapokaa, mpaka hata familia yake. Naomba usimchoke, naomba usimchoke. Ulipo na yeye awepo, ulipo.
Amen. Naomba uliyepita mbele, nyosha mkono wako juu, tumheshimu Mungu. Pokea sala hii, ni ya kwako, na ujue uko mbele za Mungu, sio mbele za watumishi tena. Funika macho yako tu, sema: E Mungu Baba, ninakushukuru, asante kwa upendo wako.
Ee Mungu Baba, ninakushukuru. Asante kwa upendo wako.
Umenipenda, umenigharimia, umenitunza siku zote
Umenipenda, umenigharimia, umenitunza
siku zote za maisha yangu,
za maisha yangu, si akili yangu.
Si akili yangu.
Yesu, asante, Umesema nami leo,
Yesu, asante.
Umesema nami leo.
Ninakushukuru, Ninaleta moyo wangu mbele zako, Nimesikia neno lako, Ninaomba unisamehe
Ninakushukuru. Ninaleta moyo wangu mbele zako. Nimesikia neno lako.
Unisamehe dhambi zangu zote, uovu wote niliofanya,
dhambi zangu zote, uovu wote niliofanya, ninaomba unirehemu kwa damu yako, uniponye, nifanye tena kwa upya Mungu.
kwa damu yako
Ninaomba futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
Ufute jina katika kitabu cha andika jina langu
Bwana Yesu, naomba unisaidie, Roho wako Mtakatifu aingie ndani yangu, anisaidie kushinda dhambi,
Roho wako Mtakatifu aingie ndani yangu, anisaidie
kushinda dhambi, Kushinda uovu.
kushinda uovu. Peke yangu siwezi, Nisaidie Bwana, kuanzia sasa
Peke yangu siwezi.
kuanzia sasa na siku zote
na siku zote niko tayari kukutumikia. Asante kwa kunisamehe.
Kwa kunisamehe.
Baba, katika jina la Yesu aliye hai, asante kwa sababu ya uaminifu wako na wema wako. Tunalibariki na kulitukuza jina lako. Wewe Mungu unayetupenda, ulitupenda tungali wenye dhambi. Asante kwa sababu ya pendo lako linalotutafuta kutoka katika maisha ya dhambi. Watu wa kila kabila, Yesu umewanunua pale msalabani, watu wa lugha zote. Asante, tunakushukuru katika jina la Yesu aliye hai. Na watumishi wako na watoto wako hawa wamefanyika kuwa watoto wako, wakumbuke katika ufalme wako, wakuwe katika neema na katika kukujua wewe, katika jina la Yesu aliye hai. Tunasimama kinyume na ila za adui shetani, kila mpango na mkakati juu ya roho zao, juu ya nafsi zao, juu ya maisha yao, shetani asipate nafasi tena. Tunawawekea ulinzi wa damu ya Yesu, waingiapo na watokapo, nafsi zao na miili yao na roho zao walindwe na wewe Mungu, katika jina Yesu uwezaye kuwabadilisha na kuwatunza. Mkono wako Mungu washike na uwepo wako utembee nao popote watakapokuwepo, neema yako iwatunze katika jina la Yesu. Tunakurudishia wewe sifa, heshima, utukufu na shukrani katika jina la Yesu aliye hai, jina lipitalo majina yote, na watu wote tuseme amen. Amen. Nikombe tu kwa dakika chache tu, tumeshamaliza. Naomba tusogee pale kwa yule mtumishi pale, ana neno moja tu, alafu nyie mtatawanyika. Mungu awabariki sana. Karibuni kwenye ufalme wa Mungu. Naomba tumuone yule mtumishi pale. Rodian, umejiziba kwenye spika wakuone. Mungu akubariki sana mtumishi. Amen. Mungu akubariki sana. Asante mtumishi wa Bwana. Mtumishi, Mungu akutunze. Mungu akubariki. Naomba mkono wako wa baraka. Asante sana, asante sana. Asante sana. Asante sana mtumishi. Amen.